Yametokea haya kwa haya haya tulionayo kwa mizozo siku nyingi, na saa zote ndo mimi husema, na mfano wangu kama mimi na wao wakasema, uko umuhimu wa sisi kuwa kitu kimoja, uko umuhimu wa sisi kushikana, uko umuhimu sisi juu ya tofauti zetu tusikiane chuki. Kuna mambo twastahiki kuyatengeza na kuna mambo twastahiki kuyarekebisha. Sasa hili lililotolewa na Supreme Court la madhehebu gani kwa upande wa Waislamu? Hebu tuangalie ni madhehebu gani au watu gani? La mawahabi hili? Hili ni la masalafi hili? Hili ni la matwarika hili? Twasema kiujumla la Waislamu. Tuangalie kwamba vile tuendavo hata kwa ikhtilafu zetu, kama ninavyo siku zote, ikhtilafu zibakie pale pale ni sawa, na atakayekosa akosolewe, lakini sisemi tutete tuwekeane chuki na ugomvi. Kuna mambo hutupita na kuna mambo hupangwa, na sisi tumebakia kwenye mizozo ya kwamba lile hufaa, lile halifai, lile ni sawa, lile si sawa. Tukasimama, wengine wakasema kwamba hatuwezi kuungana kwa sote, tukiungana kwa sote itakuwa ni umoja feki. Lakini nasema ya kwamba ikiwa kuungana kwa sote ni umoja feki, naomba tuungane kwa muungano wa original. Naomba tuungane kwa umoja wa originali. Na kusudia ya kwamba ikiwa twarika na wahabi na salafi hawawezi kuungana, mwito wangu kwa masalafi, unganeni nyinyi kwa nyinyi. Na mwito wangu kwa matwarika, unganeni nyinyi kwa nyinyi. Na mwito wangu kwa mawahabi, unganeni nyinyi kwa nyinyi. Hii aya mnaosema na sote twaisema na kuisoma, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, si hutoa dalili mukasema kwamba hatuwezi kuungana na watu fulani kwa kuwa akida zao ni mbovu, akida zetu ndio sahihi. Sawa, akida zao ni mbovu na wao nao huitakidi akida zetu ni mbovu, zao sahihi. Sisi kwa sisi kama mawahabi, mbona tuungane? Na matwarika kwa matwarika, mbona hamuungani mukashikana? Na masalafi kwa masalafi, mbona hamuungani mukashikana? Ipeni haki, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu wakunu ibadallahi ikhwana wala takunu kalladhina tafarraku wakhtalafu. Zote ziko hizi. Kwa nini tuangalia mambo kwa upande fulani na mengine tukayaacha? Tusisimame kwa kushika tupendapo na tusisimame kwa kuachilia tunapotukia. Tusimameni kwa haki na uadilifu na usawa. Lakini juu ya yote, mfano wa uamuzi uliotolewa wa mwana wa nje ya ndoa kuweza kurithi na kurithiwa, yatakuja na mengine zaidi ya haya, ikiwa tutabakia kwa mizozo na sisi kuvutana masaa 24. Kuna mingi mambo yataka kuangaliwa. Tukisema haya tuambiwa hatuna misimamo, lakini natangaza hapa, hakuna hata mmoja mwenye msimamo. Mtu ana msimamo kwa la wenzake, akipanda mimbarini hujionesha na msimamo, lakini akishuka kwa lake hana msimamo, na ushahidi tunao, hakuna mwenye msimamo. Lakini nasema ya kwamba kuna mingi mambo yanayopangiwa Waislamu, kuna mingi mambo twastahiki kutengeza katika jamii, kuna mingi mambo twastahiki kuyaangalia. Lakini utasikia kila khutba zikitolewa, wale hawako kwenye manhaj, sisi ndo tuko kwenye manhaj. Msawa ni nani kati yetu sisi? Wahabi hunena salafi si sawa, salafi hunena wahabi hayuko sawa, salafi na wahabi hunena twarika hako sawa, twarika husema salafi na wahabi hawako sawa. Nani msawa? Nani ndo yuko kwenye haki? Imekuwa ni mambo haya nataka kuambia leo, ni mambo hupangwa ili sisi tupate kuvurugwa, ili na sisi tusiangalie ya maana yenye kupeleka jamii na kukuza Uislamu. Watu keti vikao kwa kutuletea mambo ya ikhtilafu kama hayo, ili nasi tushike tuendelee kwa mizozo. Wala yazaluna mukhtalifina, na ikubali kwamba ikhtilafu ziko ila antaquma saa wa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka kiyama ikhtilafu ziko. Ikhtilafu zetu zisiwe sababu ya kuwapa maadui ya Uislamu nafasi. Ikhtilafu zetu isiwe sababu ya kuchukiana sisi kwa sisi. Ikhtilafu zetu isiwe sababu ya kuvurugana sisi kwa sisi. Ikhtilafu zipo, ni watu wakoseane kwa adabu na heshima, lakini al-ulfatu wal-mahabbatu lazima zipatikane katika safu za Waislamu.
Hii ni Saa TV,